Naam, Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Ninamshukuru Mungu kuwa hapa leo. Na ninakusalimu wewe unayeniangalia kwa jina la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Ken. Na ninamshukuru Mungu kwa afya na uzima aliyotupa ili tukutane kwa njia ya mtandao na kwa namna zote ambavyo Mungu amefanya. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment kwenye chaneli yangu. Ukiandika tu hapo Ken Maswaga unanipata. Mungu akubariki sana. Niko hapa leo, kuna vitu ambavyo nataka kuvielezea kwa uchache ili tupate kuelewana. Mungu ametupa neema na kila mtu amempa neema kwa nafasi yake. Ninataka kuzungumzia watu wawili. Nataka kumzungumzia Christina Shusho, nataka kumzungumzia na Diamond Plutnumz. Kumekuwa na romance nyingi juu ya Christina Shusho na pia na Diamond Plutnumz. Kwanza nianze kabisa kwenye mtoko wa Pasaka. Christina Shusho alimuita Diamond kuwa ni mchungaji. Sikuona madhara ya Christina Shusho kumuita Diamond mchungaji kama ambavyo wengine waliona madhara, na wengine ni watumishi wa Mungu wakajaji kwa nini Christina Shusho anamuita Diamond mchungaji. Sio mbaya, kwa sababu mtu yoyote anayefanya kazi ya uchungaji anafanya kazi njema, na kumwambia Diamond ni mchungaji haikuwa mbaya, ni kazi njema tu, na mbingu zinafurahi mtu mmoja anapotengeneza na Mungu. Kumwita Diamond mchungaji inawezekana ikawa ni njia siku moja atengeneze na Mungu. Ni njia mojawapo siku moja Diamond tusikia ameokoka na anamtumikia Mungu. Kwa hiyo sikuona ni vibaya Diamond kuitwa mchungaji, kama ambavyo nimesikia baadhi ya wachungaji wakisema Christina Shusho amedhalilisha tasnia ya wachungaji. Mimi nataka niwaambie tu nyinyi mnaoona amedhalilisha tasnia ya uchungaji. Kama kweli Christina Shusho ameidhalilisha tasnia ya uchungaji, manake hata wewe uliye mchungaji, wapo watu unawaaibisha kwa wewe kuwepo kwenye tasnia ya uchungaji. Kwa nini? Kwa sababu kabla uokoke ulikuwa sio mzuri, haukuwa sawasawa, kama ambavyo mnamwona Diamond hayuko sawa leo na anaitwa mchungaji. Na hata wewe uliye mchungaji, kabla hujawa mchungaji haukuwa umekamilika, haukuwa sawa sawa, na hata ulipokuwa mchungaji bado haujakamilika. Maana hata wewe kuna wengine pia hawakupendi na wengine wanakupenda. Kwa hiyo haina maana eti Diamond kuitwa mchungaji ni kudhalilisha tasnia ya uchungaji. Mimi nafikiri labda wewe uliyeona umedhalilishwa ni wewe umedhalilika. Lakini mimi ninaamini Diamond anaweza akawa mchungaji, na akiwa mchungaji utafanya nini? Kwa hiyo sioni shida Diamond kuitwa mchungaji na Christina Shusho. Na sioni shida Diamond kuwepo kwenye tamasha pamoja na Christina Shusho. Mwingine akasema Christina Shusho kuwepo kwenye lile tamasha na Diamond ni umalaya. Sijajua ana tafsiri gani kumuita Christina Shusho ni malaya. Na Biblia inasema tunamwabudu Mungu mmoja, ubatizo mmoja na roho mmoja. Na Mungu ni pendo, anapenda watu. Na Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kama umemchukia mtu kwa namna hiyo, mpende kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na Mungu hachagui nani ni wake na nani sio wa kwake. Wakati wowote kibao kinaweza kugeuka. Yule aliye mstari wa nyuma anaweza akasikia sauti inayosema nyuma geuka, ghafla akawa wa kwanza, na wewe unayeona ni wa kwanza ukawa wa mwisho. Mungu sio wewe.
Mungu sio mwanadamu. Na anasema kwa kiwango kile unachohukumu ndicho utakachohukumiwa. Kwa hiyo katika vinywa tuwe makini sana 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 na kujaji watu wengine. Ninaamini wewe kama mchungaji tumia neno hili. Yesu anasema neno la Mungu ni mbegu. Zingine zinaanguka kwenye mawe, zingine kwenye miba. Manake alikuwa ana tafsiri ya kutokuwa na ubaguzi. Kazi yako ni kumwaga mbegu, kazi yako sio kuhukumu watu na kuwaona wengine hawafai. So kama unaona wengine hawafai, ina maana na wewe kuna siku ulikuwa haufai, ama hata sasa haufai. Na Christina Shusho kuwa na Diamond sio dhambi. Ni kama wewe tu ambavyo hata kwenye simu yako sio wote wameokoka na uko nao kwenye simu yako, ni vile tu hauko nao karibu. Na wakati mwingine unaonana nao na unakaa na unakula nao na unasema nao. Na hata hao unaowahubiria wengine hawako sawa sawa, hawako vizuri sana, wana maovu pia. Kwa hiyo sifikirii eti Christina Shusho kuwa na Diamond kwenye tamasha lile ni umalaya. So utafsiri umalaya umemaanisha nini unaposema Christina Shusho kuwa kwenye tamasha moja na Diamond ni umalaya? Tungetamani kufahamu umalaya ni nini. Huenda tuna tafsiri vile tunavyoona sisi, lakini wewe una tafsiri nyingine. Lakini mimi sioni kama Christina Shusho ni malaya, na sioni kama Diamond ni shetani kwamba hafai kuwa mchungaji, hicho sikioni. Lakini pia Christina Shusho kuachana na mumewe kama romance tunazozisikia ni swala la yeye na familia ya kwake. Kwa sidhani kama kuna kosa la yeye kuachana na mume wake. Kila mmoja na kipawa, ila tabia ndio itachagua uwe nani, uwe wapi, uwe vipi. Tabia ndio itakuchagulia mahali, itakuchagulia tabia ndio itakufanya upande au usipande. Kwa hiyo ndoa ya Christina Shusho kuharibika ni inamuhusu yeye na mume wake, kwa sababu wao wameongea, lakini tulio nje huku ndio tunaongea sana. Na watu wapo wengi wanaachana, na wapo wengi wanaoana, wapo wengi wanachafuana, na wapo wengi wanasafishana. Vyote vipo, kila jambo lina wakati wake. Na aliwahi kusema mtumishi wa Mungu mmoja, akasema majira hayafuati watu, watu wanafuata majira. Kwa ni majira yake, kwa mtazamo wake yeye kuachana na mume wake ameona ni sawa, ni sawa. Lakini rafiki yangu mmoja akasema uchague mke au Mungu, au kufa au Mungu, uchague. Kwa kila mtu manake ana uchaguzi wake. Kila mtu ana uchaguzi wake. Hata Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani. Inawezekana, yote yanawezekana kwa Christina Shusho yapo. Na hatujui yaliyokuwa ndani yakoje. Watu waliwahi kulauka kipindi cha Flora na Mbasha, lakini sasa wamenyamaza. Na Flora anaendelea mbele na Mbasha anaendelea mbele, na bado Mungu ana makusudi nao. Na kesho yao ipo, na Mungu bado hajawaacha na hajawapungukia mpaka amewaacha wako hai. Kuna jambo litatokea mbele. Kwa hiyo hata Christina Shusho liko jambo litatokea mbele, hata Diamond Plutnumz lipo jambo litatokea mbele. Tena mimi natamani sana ningekaa meza moja na Diamond, nina maneno ya kusema naye, kwa sababu yule ni mtumishi wa Mungu. Yule ni mtumishi wa Mungu wa baadaye, na yule anatakiwa kusapoti kazi ya Mungu. Sasa kama utasema, wewe sema tu. Kama utatukana, wewe tukana tu. Lakini kila mmoja kwenye dunia hii ana haki ya kuwa mtumishi wa Mungu kwa namna yoyote ile. So acha kutukana watu, acha kuhukumu watu, acha kujaji watu, hubiri injili, injili iwafikie watu, injili itawapogoa watu, itawageuza watu, itawainua watu, itawabadilisha watu.
Mengine hayo tuachane nayo kabisa. Sisi tumseme Yesu, tumseme Mungu, tuache kusema watu. Mungu akubariki. Ninarudia tena, usiache kusubscribe, kushare na kucomment kwenye chaneli yangu. Ninaamini unabarikiwa na nyimbo zilizomo humo, lakini unabarikiwa pia na haya niliyoyasema. Nimeyasema ili roho yako isaidike. Yote katika yote, ukumbuke kuwa Yesu anarudi. Mungu akubariki.